Nishike. Baadaye naona babangu na ndugu zangu wanakuja na sura zao zinakuja kama za wale watu sasa walioshika mapanga, wote wameshika mapanga. Sasa nikaona sasa hivi safari wameongezeka, wamekuwa wengi.
Mhm.
Wanakuja tu kuja kunizuru. Nanyosha hapa, msinifuate nitawakata. Fuata nitawakata. Naona babangu ameshika panga kuja kunishika kuja kunizuru, lakini hawakuwa hajashika chochote.
Mm.
Mimi ndo maono yangu nilikuwa naona vile.
Mhm.
Yaani hali nitesa kwamba wakanivizia one time wakanidaka.
Mm.
Wakajua tayari uchizi ushaanza. Walichofanya wakanipeleka kwa babu, kwa sababu tukamtuliza kwa babu, hii ni imani ya kishirikina.
Mm. Mm.
Tulizo kwa babu, basi ningeenda kwa babu siku ile, nikawa nimelala kwa babu.
Mm.
Pale kwa babu. Kulala stendi ile ile ya kufukiwa.
Mm.
Lala ya kufukiwa. Nikafukiwa vile vizuri. Wakawa baba na babu wametoka. Wakaenda kuongea. Kumbe babu yale yote anayajua. Umeona?
Babu yako?
Babu yangu.
Mm.
Yote anayajua. Maana hata alipofika yeye akanielezea kila kitu.
Mm. Alikwambia nini?
Aliniambia bwana, nimeona unaona tu kwa watu wanakuja kama wengi kuja kukuzuru, watu watatu.
Mm.
Unaona unasikia mauzauza watu wanakuitaita. Unaona mara simba anakufuata, chui nini simba anakufuata, nini fisi anakufuata.
Mm.
Sababu babu umejuaje? Nikajua moja kwa moja pale nikasema babu ni mganga wa kweli.
Mm.
Kajuaje yote?
Mm.
Basi akawa amefikia vile. Kumbe aenda kuongea na baba pembeni.
Mm.
Anamwambia bwana, kijana wako anatakiwa alisi.
Mm.
Hii miungu ya kuchagua imemchagua yeye.
Mm.
Anatakiwa uchawi aulisi yeye.
Mm.
Babangu kutokana ananipenda.
Uchawi uganga, uchawi uganga, maana wote ni wako sawa.
Uganga wote wako sawa.
Uchawi na mganga unaona kama Mhm.
Wote wako sawa. Mimi naona kama wote wako sawa.
Mhm.
Uganga huo ulisi halisi yeye, sio wewe.
Mm.
Baba akamwambia, umeona? Akamwambia bwana, mimi uganga wapi na mwanangu ndo kwanza amekuja. Bora ningepata mimi ndo kwanza mwanangu ametoka Dar es Salaam. Hata mwaka hana.
Mm.
Yaani hata miezi 6 hapa nyumbani hana.
Mm.
Ndo kwanza amefika.
Mm.
Wakawa wameongea sana vitu vingi kwa. Mimi nilikuwa sisikii chochote. Hapo nimefukiwa.
Mm.
Kidogo aliponifikia hivi kidogo hali yangu kama imetulia.
Mm.
Nikawa na amani kile kisehemu. Yaani nilishangaa amani imekuja afu ni porini. Yaani kiasi kwamba hata kwa sasa hivi ukiniweka siwezi kukaa.
Mhm.
Maana ni porini pametulia giza nene.
Mm.
Nimezungushwa tu vile vibuyu.
Mm.
Nimezungushwa kibuyu, nimewekewa pembe, nikamwagiwa na unga mweupe pembeni.
Mm.
Pale nilipokuwa nimelala ndo nikapata kidogo kwa usingizi, afu wao wakawa wameenda kuongea pembeni.
Mm.
Basi siku hiyo imekata, akaniambia mchukue mwanao mpeleke. Wao wakawa wameshakubaliana na baba. Mimi ni mdogo sijui chochote.
Mm.
Umeongea umeshakubaliana wewe na baba, mimi nitarudi nyumbani. Sasa kipindi narudi nyumbani, tumekaa baba siku hiyo akawa baba siku hiyo mchana, siku hiyo kesho yake mchana. Akaniambia mwanangu njoo. Yule mwanangu akawa anitengenezea kama idea kunivutia kwenye pesa. Unajua mimi naona sio mganga. Ili wakupe mazoezi kuwa mganga. Afu mganga ina hela. Kumbuka utamsaidia mamako huko aliko, utasaidia na mimi, utasaidia matatizo yote haya.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baada ya kuniambia hivi, nikashangaa baba unaniambia niwe mganga?
Mm.
Hey, naambia kuwa mganga, mbona mauzauza yanavyotokea? Mimi nitakufanyia mpango kwa babu yako, afanye hata mpango kidogo na wewe uwe mganga kama yeye, kidogo mganga kama yeye.
Mm.
Angalau mauzauza asiwepo. Unaweza kushangaa, sio unashangaa anatoka kwako anakuja kwangu. Sasa akija kwangu leo itakuwaje?
Mm.
Umeona? Au anaenda kwa ndugu yako, kwa mke wako, itakuwaje?
Mm.
Kwa nini sio mganga ili msaidie mke wako, usaidie na familia yako.
Mm.
Na mamako huko Dar es Salaam.
Mhm.
Unaweza akawacha ameenda Dar es Salaam kwa mamako huko.
Mm.
Yuko mwenyewe. Utamsaidia vipi? Na elewi vitu kama hivi.
Mhm. Mm.
Nikaangalia kwa pale pale nikasema mganga. Mimi mwenyewe kwanza ni muoga.
Mm.
Cha kwanza mimi nikapata ujasiri kutokana nilienda na baba mwenyeji, afu ikiingia ujasiri mwingine unakuja huyu ni babu yangu, hawezi kufanya kitu kibaya kama mganga.
Mm.
Nikawa najifikiri kuna hapana uganga mimi hapana. Kabla baba bwana kwenye uganga mimi hapo hapana.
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 Mm.
Kutokana na uganga niliogopa toka kitambo. Umeona, nilikuwa imani za kishirikina nilikuwa sizipendi.
Mm.
Na kijana alijaribu kunitamanisha kwenye pesa ili mimi nitamani, nikamwambia kutokuwa na pesa.
Mm.
Maana mtu mmoja akija anaweza kuleta ng'ombe 10 ili umtibie matatizo yake kama hayo.
Mm.
Angekuwa yeye mwenyewe anambia angekuwa mtu mwingine hapo angekuja matatizo kama haya, ng'ombe 10 15.
Mm.
Umeona? Na ng'ombe mmoja kafara.
Mhm.
Ila wewe unafanywa bure, hata unafanyia ki standard mzuri.
Mm.
Nikamsikiliza kwa imani nyingine kama ananiambia kubali. Lakini akiniambia usikubali.
Mm.
Nikawa nakataa, nikamkataa baba hapana. Kukataa vile nikawa nimejisha moto.
Ukawa?
Nikawa nimejizisha moto sasa.
Ikawaje?
Niliporudi nyumbani nafika tu nakutana na paka.
Mm.
Kabla si nani karibu tu kwa mchana kweupe.
Mm.
Nakutana na paka. Bonge la paka kama chui.
Mm.
Sasa huyu paka chui. Kaka mimi nataka kama nataka nizuru.
Ulimkuta nyumbani?
Njiani kabla sifika nyumbani kama nataka nizuru bonge la paka.
Mm.
Nikaangalia Nikaamua kurudi mbio kwa baba. Ndio maana siku nilivyoangalia mara ya kwanza mara pili tena nikarudi mbio kwa baba.
Mm.
Nafika kwa baba mlangoni namkuta wako wawili, sasa pale kwa mmoja kwa wawili.
Ukamkuta nani?
Nikamwambia wale wale paka.
Ukawakuta?
Nikakuta mlangoni pa baba. Mama baba, mama pale kwa baba pametengenezwa kama jengo fulani, kama wamezungushia vimiti fulani hivi kama vizizi.
Mm. Mm.
Umeona, lazima upush ile kama kageti ndio uingie.
Mm.
Nika nataka nipush na kutaza kabla sijafika pale nani, nikakuta wamekaa wawili.
Mm.
Nikawa najiuliza, hapa inakuwaje? Naingiaje kwa baba? Hapo nimetahamaki, jasho.
Mm.
Sijielewi.
Mm.
Basi nilichofanya nikarudi tena mbio.
Mm.
Umeona, naona wananifukuza. Nikakimbia kwa ndugu zangu.
Mm.
Maana siku hiyo wakiwa ndugu zangu walikuwepo.
Mm.
Umeona? Nilivyokimbia hadi pale kwa wake ndugu zangu, naambia angalia nisaidieni, aleta panga, naambia leta panga. Wao wanashangaa cha ajabu, hawaoni chochote.
Mm.
Wao hawaoni chochote kile.
Mhm.
Kama muone hao hapa wanakuja.
Mm.
Muone hao hapa wanakuja.
Mm.
Wao wakasema hatuoni chochote. Kilichofuata mimi nikaingia ndani, nikaenda kuchukua panga, nikatoka nao nje. Kuna ehe, huyu tena ashaanza kuwa chizi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Walichofanya pale wakakimbia wale baada wanisaidie wakakimbia.
Wakakukimbia.
Wakanikimbia.
Mhm.
Si mke wangu, si wale wakina nani. Wote wakakimbia.
Mhm.
Umeona? Wakaenda kuita ndugu wengine, wakaenda kuita waume zao. Mke wangu akakimbia kwenda kumuita baba.
Mm.
Umeona, mimi niwaelezea wananikimbiza, nimeshindwa kuingia kwa baba, shida kuingia kwa baba nimwambie taarifa hii.
Mm.
Umeona? Mke wangu akaenda kumuita kwa baba, akaenda kumuita baba. Kafika nyumbani kule kwa baba, baba hayupo.
Mm. Mhm.
Umeona? Kaenda kwenye mizunguko yake.
Mm.
Kizazi wameenda kuita waume zao huko makazini kwao.
Mm.
Wameenda wamewaita huko. Hao walikuwa wanauza mayai center kule.
Mm.
Kaenda wakaja.
Mm.
Wakanifika pale wakani time. Mimi nimeshika panga na watafuta kwa mchana kweupe. Naona paka wanakuja nyau, yani wanakuja wakubwa, wanakuja wadogo wadogo. Unaona wakiwa wadogo wanakuwa wengi, akiwa mkubwa wanakuwa watatu.
Mm.
Wananifuata. Kutoka hapo wakiwa wakipotea anakuja sura nyingine ya chui.
Mm.
Kuja kama anataka nizuru, yeye ananifuata kwa spidi.
Mm.
Yeye wale ile hali ilinitatiza sana, nikawa mchana kweupe, mimi panga mkuki, mshika panga mkuki.
Mm.
Maana ndio vitu ndio style tunazoamini sana kijijini kwamba hizi silaha ndio yani silaha muda ule kijana yote lazima awe nayo.
Mm.
Nimezishika. Sasa ndugu zangu wakanitema, waliponasa mkuki wakanifunga kamba.
Mhm.
Walivyonifunga kamba pale nikawa sijiwezi, na walifunga paka kama kwenye mti sasa.
Mm. Mm.
Nikawa kama nimekuwa kama mateka tena.
Mm.
Wakaenda kusubiri hadi baba akaja mida ya saa. Maana walifunga pale kuanzia mida ya saa 7.
Mhm.
Saa 7 ile baba akaja pale nyumbani mida ya saa 9.
Mm.
Kufika pale nyumbani mida ya saa 9 ile akaletwa hadi kwangu.
Mm.
Kwenye mti aliponifunga. Na muda huo kabla baba kwenda kuitwa, muda huo nimefungwa, wakawa wameniacha pale. Nilipata tu huduma, nikapewa tu chakula, nikanywa na nini?
Mm.
Na maji.
Mm.
Umeona? Sasa baada ya kuniacha pale, sasa mauzuzu yanakuja sasa. Yamerudi tena vijana watatu.
Mm.
Wamerudi sasa kwa ukupu mwingi vijana watatu na nini na mkuki.
Bado aliendelea?
Waliendelea vijana watatu.
Mhm.
Japo dawa nishapewa, nishafanyika kitu, matambiko yote nishafanyiwa. Wakaja vijana watatu.
Mm.
Na yule mzee sasa ngoja mchana sasa ndo nawaona mchana kweupe.
Mm.
Hawa hapa wanakuja, siwajui na sijui kuwaona.
Mm.
Wanakuja kwa ajili ya kunizuru. Kwenye mti pale nimefungwa. Siwezi sasa, wameshanifunga siwezi kukimbia.
Mm.
Wamenifunga.
Mhm.
Walipokuja kama nataka nichome, wanapotea. Mara kidogo naona juu ya mti.
Mm.
Waning'inia wananiangalia. Hali ilikuwa kama chizi. Yaani napiga kelele, nalia, nalia kama mtoto mdogo.
Mm.
Hadi miudende inanitoka.
Mhm.
Bali nikamwambia basi kama niue bwana niue, nicheze kama niue niueni kuliko nitesa kama hivi.
Mm.
Niueni nife. Kwa maana mauzauza alizidi.
Mhm. Mm.
Yaani kwa siku moja, yani kwa mchana tu hadi kufika jioni kwa ni tabu kwangu.
Mm.
Nilichofuata baba alipofika tu pale, baadaye baba alipofika akakuta mimi miudenda nimeshalia, nimejikojolea.
Mm.
Akanichukua, wakanipeleka wapi? Baba mke wangu. Wakanichukua na dogo zangu wale.
Mm.
Tukawa tumeelekea huko. Tufika hadi kwa babu.
Mm.
Wameniacha.
Mm.
Wameniacha pale, baba akashindwa kuondoka. Umeona? Baba aliposhindwa kuondoka pale, wale wengine wote wakarudi makazi kwa ajili ya kuendelea shughuli zao zingine.
Mm. Mm.
Ni usiku mida ya saa moja moja.
Mm.
Pale babu, kumbe babu na baba walikuwa washaongea kitu.
Mm.
Umeona? Mimi nilichofanya wakanifukia tena kama kawaida yao.
Mm.
Kwanza wakanichanja chale.
Mm.
Umeona? Au hapa kifuani na hapa chini ya kitovu. Wakanichanja chale, alafu wakanifukia.
Mm.
Wakaanza kama kawaida yake anazungushia vibuyu.
Mhm.
Kuzungushia vibuyu, baba na babu wakaamua kwenda kuongea.
Mm.
Walipoenda kuongea kule, kumbe hicho kikubwa hicho nazungumza kule, yani kwamba mwambia ngoja mwambie kijana wako kwamba anatakiwa hivi na hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Akubali tu mauzo simtokee.
Mm.
Kumbe wao walikuwa wanajua dawa.
Mm.
Ila baba alikuwa anasita, akamwambia mimi nishamwambia hajakubali bado. Yaani yoyote inatokea mimi niwe nikubali tu niwe mganga. Ila baba hakunifungukia kabisa.
Okay. Mm.
Kutoka damu nzito kuliko maji, baba kama amesita fulani kuniambia, ila aliniambia kimafumbo tu ili ni upendo wa uganga basi.
Mhm. Mm.
Alijaribu kunishawishi ila mimi nilikataa.
Mm.
Basi nimefukiwa pale kidogo wakatokea tena.
Hapo hapo.
Hapo hapo kwa baba. Wametokea vijana. Sasa pale mmoja na machepe.
Mm.
Chepe wawili wameshika machepe, mmoja ameshika mkuki.
Mm.
Vile vile nimeona kama nikite.
Mm.
Waanza kunifukua. Naanza kupiga tena kelele. Babu nisaidie, babu nisaidie, babu nisaidie, babu nisaidie, babu nisaidie, babu nisaidie.
Mm.
Babu anafika pale haoni mtu.
Mm.
Vipi wewe? Anifukua, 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 anifukua. Babu mwenyewe akaanza kutaharuki.
Mm.
Nini tena hii? Umeona?
Mm.
Yaani babu alikuwa anafanya kama anashangaa ila alikuwa anajua.
Mm.
Umeona? Baba naye alikuwa anajua ila akakaa kama anaficha.
Mm.
Umeona? Ila sijajua kama baba alikuwa anajua sana kwamba aliko pale kwa babu.
Mhm.
Wakanifukua pale. Wakanitoa. Ila muda huo wao wanaita wananifukua hawa, wao walifika mchanga unaona vile vile.
Mm.
Mchanga nimefukiwa. Ila mimi ndio naona kwamba wale wanaona nimefukiwa, ila mimi wale wanaona wananifukua mimi. Alafu mmoja ashika mkuki.
Mm.
Naonyesha hapa pembeni mkono wangu wa kulia, wao baba na babu wamesimama upande wa kushoto.
Mm.
Naonyesha mkono wa kulia. Babu ambaye sioni chochote.
Mm.
Basi wakanifukua, babu alichofanya akanifukua yeye. Naonyesha hapa hapa babu, hapa babu. Wako wapi? Babu alichofanya akachukua ni nyoya.
Mm.
Nyoya akachukua na maji fanya kama mnyunyizia nyunyizia hivi waondoke, wako wapi? Anaongea maneno yake.
Mm.
Yeah, waondoke. Kama wapo waondoke.
Mm.
Kwa muda ule kama akampotea.
Mhm.
Pale muda ule mimi imani tena na uganga wa babu wote pale pale kafutika tayari. Nikashaingia na uoga.
Mm.
Nikawa nimepanic, niacheni kama waniacha niue. Nilikuwa nataka kama kutoka.
Mm.
Inajifanya kama niondoke nifike kwa babu. Nikakutana nao tena.
Mm.
Wako mbele yangu wanasubiri pale kwenye kimapa kuna kama kuna kibonde.
Mm.
Nikakutana nao.
Mhm.
Tena ikaamua tena mimi ikanibidi nikimbie nirudi tena huko kwa babu. Babu nisaidie.
Mhm.
Wanakuja hao. Mimi naona wanafuata babu anambia waone.
Mm.
Wanafuata walichofanya sasa pale, mara muda huo wanakuja na ndugu zangu pia wanakuja.
Mm.
Ndugu zangu wale wanakuja. Walichofanya ndugu zangu wale, maana pale pale wakashatengeneza mpango, bwana mimi cha nipeleke hospitali.
Mm.
Wamekaa mama, yani mamangu mimi wa kambo, ambao mke wa baba pale, na mradi mke wangu kuorganize sema aende hospitali.
Mm. Mm.
Tusiamini amini sana. Sasa uganga upo, tusiamini labda utakuwa uchizi umemwanza.
Mm.
Mauzauza na mmoja atamtokea yeye mwenyewe.
Mhm.
Singe tuyaoni. Hata kama uzauza basi ingekuwa shatibi babu si mganga mkubwa naaminika.
Mm.
Basi wakawa wanakuja. Wakanichukua pale. Ndio maana walivyoona kuja mimi nikimbia kwa babu. Maana kidogo wale walikuwa wanatokea wanakuja vile ndugu zangu hao.
Mm.
Wamefika wakanifanikiwa.
Mm.
Mimi nilivyoona tu kwanza nikakimbia wale, nikaacha tena nikasha waacha tena kina baba huko na babu. Kuona hawa wananiongopea ngopea hawa.
Mm.
Nikawahi.
Mm.
Kwa wakanishika tena na wao wakanikamata. Nilivyowahi wao wakajua labda nataka sijui ni wazuri sijui vipi. Kwa mtu leo ni mke wangu.
Mm.
Umeona? Mke wangu wakanishika. Mke wangu anikumbatia, wengine wakanishika, wakanibeba.
Mm.
Umeona sasa kutoka pale hadi kupata gari, mara pale gari barabara zenyewe mbovu.
Mm.
Hamna barabara kwamba gari kuingia hapa nyumbani.
Eh.
Sasa kama unishika, wakanitembeza tukaenda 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 tukaenda. Hadi tukafika pale Nyeboko.
Mm.
Tukapanda gari pale tukaelekea Musoma mjini kwa ajili nipate matibabu.
Mm. Mhm.
Pale ndo nilipofika pale Musoma mjini. Kile nilipofika, kwanza kabla nipo kwenye gari, mara naona wako mbele ya gari. Naambia dereva wagonge, wagonge hao. Naona kabisa wako mbele ya gari. Naambia dereva wagonge wale.
Mm.
Umeona wao dereva ni chochote. Naambia wale wanasimama tu na mikuki yao. Yaani wanatokea mbele wanasimama na mikuki yao.
Mhm.
Watu angalia.
Mm.
Umeona, naambia dereva pitisha gari hapo kwa spidi wagonge. Dereva muda mwingine kana nisimamisha gari aniangalia.
Mm.
Vipi huyu? Umeona? Tukawa tunaenda hivyo hivyo hivyo, wakasema huyu anaweza kuumwa kichaa. Ila mimi naambia mimi siumwi kichaa.
Mhm.
Tumeenda tufikisha hospitali pale. Nafika pale kwa nesi. Wakanipokea.
Mm.
Naingia ananipeleka kwenye chumba cha matibabu. Kwa ajili ya kunipima. Nimeingia na kawa, nesi nataka atoe damu hapa kwenye mshipa huu.
Mm. Mhm.
Bado unawaona hapa.
Mm.
Alafu unaona kwenye nesi ameshika bomba sindano, sio nesi.
Mm.
Ni mmoja wapo katika wale watatu ameshika ile bomba sindano lile, anataka avute damu.
Mhm. Mhm.
Nesi anaingiza nikamwambia mimi siumwi. Nikapiga ile sindano chini.
Mm.
Nesi akasema mshikeni, nikamwambia mimi please, nikamwambia basi ni mimi siumwi mzima.
Mm.
Naona kila kitu mimi mzima, mimi siumwi.
Mhm.
Nesi akaniambia umwi vipi? Yaani wakasema tukamcheki, wakanicheki akili. Wakaangalia huyu mtu mzima.
Mm.
Nikamwambia wewe nipe swali lolote na ajibu. Nimjue mimi mzima. Kanipa swali, kawajibu. Umeona?
Mm.
Nikamwambia mimi mzima kabisa.
Mm.
Basi kama mtu ni mzima, walichofanya wakasema basi wewe pumzika huko. Nikamwambia mimi siwezi kupumzika kwenye kichumba hiki.
Mm.
Nitafuta wodi nyingine nikapumzike.
Mm.
Baba basi huko kwa amefanya process huko usiku ule.
Mm.
Umeona? Amefanya process, mara ilikuwa nikaribia ni ile alfajiri mida saa 10:10 hivi. Nakaribia alfajiri.
Mm.
Akafanya process mwenyewe kuongea na rafiki yake, akawa amepata kahela kidogo kuja kunilipia mule mimi nilale mule wodini.
Mm. Mm.
Akawa ametoka. Nenda kwa chumba kingine akuta mgonjwa amelala.
Mm.
Umeona? Chumba cha wagonjwa. Hiki chumba singine, katoka nenda chumba kingine.
Mm.
Umeona maana wodi zikuwepo pale za wagonjwa. Mimi nitafuta kitu kitanda vizuri nikakaa nilale. Nenda kingine akuta nesi kwenye wodi ya wagonjwa, nesi kalala kwenye kitanda cha wagonjwa.
Mhm.
Sasa nashangaa huyu nesi wa wapi? Alafu ananikaribisha, njoo lale hapa. Kwa nesi, wewe nesi mgonjwa. Alafu na kwanza nesi anaruhusiwa vipi kulala kwenye kitanda cha wagonjwa?
Na kavaa ehe.
Kavaa nguo za unesi.
Mhm.
Ah, kitanda vipi kwenye kitanda cha wagonjwa?
Japo naye anaweza kuwa mgonjwa pia.
Japo anaweza lakini ni kitu ambacho unishangaa. Ni mzima, alikuwa amelala. Mara baada ya kuniona nimefungua mlango, akanyanyuka.
Mm.
Karibu julale hapa.
Mm.
Nikashangaa. Nini tena hii? Nikafunga mlango, mimi silali hapo.
Mm.
Mkutano nishachoka mauzauza, nikaenda sehemu moja kuta kuna mbaba na mwanae wamekaa.
Mm.
Chumba iko wodi nyingine.
Mm. Mm.
Sasa moja niingie kwenye wodi nilale.
Mm.
Amelala hivi pembeni, baba na mwanae amekaa pembeni. Nikasema ngoja nilale hapo kwa watu wawili hawa, Wasamaria wema, lale.
Mhm.
Naingia kujiegesha katika wale watu wawili, kaongezeka mmoja. Aliyelala katikati yule mzee mzee.
Mm.
Afu watu wawili tena, wale watu wawili walikuwa kama wasaidizi wake na waona pembeni. Ah, nashangaa tena.
Mm.
Vipi anaanza kupiga kelele? Jamani, hawa hapa tu wenyewe wameshafika.
Mm.
Nesi ndo anakimbia kutoka huko. Kururu, amekuja na drip.
Mm.
Kaja kama anatundikia akachoma hapa. Wamepika walikuwa wametundika hivi drip kwenye lenga ile.
Mm.
Kwenye kutundika pale mimi kama nimetulia fulani.
Mm.
Naonyesha hapa. Baada ya kuja wale watu, bado nesi kunizunguka kidogo kama amani kapata.
Mm.
Bado ndo akili kama macho kama yamefunguka fulani, nikaona ni mzee na nani?
Mm.
Na mwanae wale ambao niliwakuta.
Mm.
Nikawa hapo mimi nimewekea ile drip.
Mhm.
Kwa hiyo drip sasa najegesha hivi naangalia juu.
Mm.
Ah, naona wako juu ya dari.
Uko juu.
Juu ya dari. Wananiangalia hivi, wanaivuta ile drip ile juu.
Mm.
Umeona? Ndio nashtuka. Naambia nesi, hey, angalia.
Mm.
Angalia juu, wala wanageuka kuangalia juu hawaoni chochote. Naambia watu hawaoni chochote. Sasa wanavuta ile drip juu. Kuvuta drip juu, mimi nataka ninyanyuke nichomwe drip nikimbie.
Mm.
Yeye nataka nichomwe drip pale pale nikasinzia. Pwe.
Mm.
Ndio pale kwa nimelala. Nimelala kwenye ndoto zangu nilipokuwa nimelala. Nikajikuta naona ile nyumba inakatwa, ile odi ile inakatwa paa yake, imekatwa hiyo paa yote katikati imegawanyishwa.
Mm. Mm.
Paa juu, sekeke inaonyesha chini, nikachukuliwa mimi.
Mm.
Nikawa naondoka. Wanaonyesha mandhari sasa mji jinsi ulivyo Musoma palivyo.
Mm.
Wanaonyesha Musoma, wakanipeleka, wanarudisha hadi kijijini nilipotoka.
Wale watu sasa wanakuchukua na kupeleka wanakutembeza.
Wale watu wamechukua wamerudisha hadi sasa kijijini kulipo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hadi pale kwangu wananirudisha. Umeona? Huku nimesinzia huku, nimekata moto. Wanaonyesha huku jinsi kulivyo.
Mm.
Wakanionyesha kwamba wewe unatakiwa, kwanza kuniambia sasa wewe unatakiwa uwe mganga.
Mhm.
Mganga wa babu yako umekuchagua wewe, unatakiwa uwe mganga halisi.
Mhm.
Sasa wewe utakuwa wako utakuwa na nguvu zaidi ya babu yako.
Mm.
Babu yako kashazeeka. Baba yako wewe hajateuliwa kwa sababu umeona, umependwa wewe kijana.
Mm. Mhm.
Mimi ndio roho lakini bado naikataa. Naambia ukikataa watakufa familia yako yote.
Mm.
Kuanzia baba yako, yaani watu wote unaowapenda watakufa hadi mamako Dar es Salaam. Wananionyesha mamangu Dar es Salaam jinsi alivyo.
Mm.
Umeona? Nikiangalia wanaonyesha picha, naonyesha mamangu ni ile ile. Maana mamangu na maisha magumu.
Mm.
Anachukua beseni lake ameweka vimboga, anaenda kuweka sokoni pale, bestoni pale.
Mhm.
Anaweka bestoni mama pale ndege tununa bestoni sio mbali.
Mm.
Umeona pale pale tu. Anaweka sokoni anauza.
Mm.
Anauza nani mboga mboga zake za majani. Ile yani nikiangalia mamangu, hofu inanijia. Hapo nimesinzia, lakini mimi najiona kama sijasinzia, nimechukuliwa tu ghafla.
Mm.
Najua nimepotea. Lakini huku nimesinzia tayari siku ya kwanza hiyo imekata, siku ya pili imekata.
Mm.
Mimi sijaamka huko. Hapo naendelea kuambiwa. Kuambiwa utakufa tu wote huko. Nikawa naoneshwa. Nikaja nikapelekwa sasa, hatua ya mwisho nikapelekwa kwa babu yangu kule.
Mm.
Afanye uganga.
Mhm.
Huku nimelala siku tatu. Walichofanya waka transfer. Wakashiriki, wakaandika barua pale nije Dar es Salaam.
Kwa hiyo ulizimia kwa siku 3.
Mimi kwa siku tatu.
Mhm.
Kumwambia kuamka. Nije Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Mtu naweza nikafia hospitali ile pale.
Mm.
Umeona? Maana mtu nimezimia siku tatu sijaamka.
Mm.
Ah, basi kama amechukua na hospitali.
Mm.
Umeona? Kumbe amechukua hospitali nakuwa kumbe nilikuwa nakaa nakuwa kama na mtu mwenye kifafa.
Mm.
Ni kama nashtuka fulani nahangaika hangaika hivi. Kumbe ninavokataa kule, nikiwa nakataa makubaliano yao na mimi, huku ndo jinsi ninavyohangaika mimi.
Kwa babu kule ulivyofika kuna hiyo ndoto?
Kwenye ndoto kwa nilipofika kwa babu kule, ndo ananionyesha babu yako huyu hapa. Babu yangu ananiambia sasa mjukuu wangu umefikishwa hapa na kukabidhi uganga huu hapa. Ukikataa mimi nakufa.
Mm.
Umeona? Wataniua sasa hivi.
Mm.
Hawa watu hawa watu watatu wataniua.
Wewe chukua uganga wako, kubali kuanzia leo wewe ndo mtu. Utakuwa mtu halisi, utakuwa mganga mkuu. Wakaonyesha nguvu zao, kuna kibuyu huko, nikinena tu kitu chochote kinakuja. Baba akaonyesha mfano. Unataka gari? Kanena gari. Nikaja pembeni. Ila pale pale mimi nipo kwenye ufahamu lakini si bado napingana nao. Nakataa, naambia hali siitaki. Hali siitaki, nakataa kabisa ile hali. Na kumbe ninapokataa hali ile, huku na mwili wangu unahangaika. Kwenye gari kumbe hapo anasafisha analeta Dar es Salaam. Nikatena hapana babu, mimi sikubali. Amechagua chochote unachotaka, ukiwa mganga utapata kila kitu. Nikaangalia, sasa nichague uganga wakati mwenyewe naishi porini. Umeona? Unaishi vipi porini unasema maisha yangu yatakuwa mazuri? Ananiambia, yaani babu yangu akawa kama wale watu wakatoka sasa pale wakaenda kumshika babu yangu wanataka kumuua. Mara akatokea picha mamangu amemkamata mama yangu, ameshika kisu anataka kumchoma. Babangu tena amemkamata akamchome kisu. Nikashangaa tena. Mbona hali imekuwa hivi? Nikashangaa jamani, kama cha kwanza kwa mimi mama yangu. Msimuue mama yangu, msimuue mama yangu, msimuue mama yangu, msimuue mama yangu. Nalia. Msimuue mama yangu, msimuue mama yangu. Nimepambana, nimelia lia vile, ila likapotea. Kaambia ukitaka kubali vile tusiwaue tena. Hapo tumewarudisha. Ukikataa tena tuna nini, tunawaua sasa hivi. Basi bwana. Nilichofanya nikawa kama nataka kukubali. Ila akaniambia hapana, kwa nini ukubali? Uje maisha vijijini, hata maisha ya Dar es Salaam mazuri hapo. Umeona? Hivi kula kwenda kuhangaika vile sababu nivute bangi kuliko kama maisha haya.
Ni bora uvute bangi.
Nikaona bora nivute bangi huku mjini nikabe kuliko kama maisha haya porini. Nikaona hapana, siwezi kubaliana nayo. Kupambana ile hali, wale watu walichofanya, mtu wa kwanza kumuua kamuua babu. Umeona?
Babu huyo.
Babu yangu mimi.
Hapo unaota.
Naota hapo. Kamuua babu. Kwenye hali ya uhalisia ni kweli.
Kwa babu akafa.
Babu akafa kweli. Akamuua babu. Wakasema anafuata nani? Baba yako. Babako mamako wa mwisho. Kubali ukubali. Mimi nikamwambia mimi siwezi kubali. Umeona? Baba kama nina ujasiri fulani, nasema siwezi nikakubali mauzauza. Kama mamangu mtu wa dini kule, anapenda sana dini. Kwa nini mama mambo haya mimi niweze kumuoa atakuwa mauzauza? Mbona wale walisema ni mauzauza? Nikakumbuka babu aliniambia mauzauza. Nipo kwenye njozi hapo. Babu alisema mauzauza. Nikamwambia yenyewe huwezi babu yangu hawezi kufa, mamangu hawezi kufa, naye mauzauza. Kupigana pigana nao, nilija kashtuka ni siku ya tano nikiwa Muhimbili. Baada kukata kule nilikata ndo baadaye ndo kuja kushtukia Muhimbili. Baada ya siku nimekaa tena, kumbuka siku nilikuwa nimekataa nimekaa kwenye mti mchana. Nimekaa papa kwa babu, nimekaa kwenye mti mchana. Waambie chagua mwisho, tunamuua mamako kama hutaki na wewe tunakuua. Umeona bora nikamwambia mimi, nikamwambia bora mniue kuliko kufanya kazi hii. Nyie uweni wote na mimi niueni. Hii kazi mimi sifanyi kuja porini. Umeona? Basi ni wakawa wakachukua ile taswira ya mamangu. Wakachukua kisu hivi wakamlaza kwenye gogo. Wakamlaza hivi. Mama uchi wa mnyama. Wakawa wanampasua tumbo. Wakawa wanampasua tumbo, damu zinamwagika. Mimi nikafumba macho. Fumba macho wakawa kuja mimi kunichoma na mimi nife. Umeona? Kumbe hivyo Dar es Salaam huku mamangu akawa alivyoniona niko kwenye hali ile, akawa ameingia kwenye maombi. Akawa anaomba Mungu. Mungu msaidie mwanangu, yeye jamaa alikuwa shadisiwa hata ilivyokuwa. Na mke wangu naye kuja na mamangu. Basi kumbe ile hali ikawa kama Mungu ananisaidia fulani hivi. Nikawa ndo pale naambia na mimi ni uweni. Wakawa kuja kama kunichoma mimi. Ghafla tu sijui alinichoma au kunichoma. Nikaja nikashtuka, nishtuke niko Muhimbili. Nikashangaa niko Muhimbili. Nikashangaa kwanza, hii si kwa kijijini mimi. Tembelea kwa babu, imekuwaje nimefika huku? Umeona? Wakaambia hapana, umelala siku 5 hujaamka. Waanza kuniambia sasa umelala siku 5 hujaamka. Nikawa nashangaa, mimi kweli? Kuangalia mamangu, kesi ile mnazouza, babangu yuko wapi? Mwa baba yupo. Kutokana na hali baba akaamua kuja huku, kuja kunisimamia mimi. Ila ndugu zangu walibaki kule, kuja baba na mke wangu. Umeona? Na mamangu alikuja pale tukakutana Muhimbili. Kuna mama Dar es Salaam alijua, babangu hapajui Dar es Salaam vizuri. Mama alijua. Afika Muhimbili, baba alikodia tu guest. Baba karibu na Amana tu sio mbali. Akawa amekodiwa. Mimi ndio kwa nimelala mule ndani wodi, sababu wodi mle alikuwa na mke wangu tu. Akaa na mimi na mama yangu muda wote. Sasa asi hapa hapo niona kwenye njozi wanauawa. Kama babangu kajua zile njozi. Babangu anaomba. Yaani ndio nazinduka kukuta mamangu yupo pembeni anaomba. Kwa hiyo Mungu mkubwa, mama anaanza kushukuru, asante Mungu, asante. Mama alichofanya vile, baada nilivyozinduka nikaanza kuhadisia tena mama. Bwana mama ikaa ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nilikuwa mama alichofanya akasema wewe ndio twende kanisani. Umeona? Daktari akasema kazinduka. Wakaja kuniangalia. Wakanipima, wakakuta kama maji imepungua, sasa tumdundikie drip huyo.
Ila nikakumbuka ndio yale yale. Drip nitazimia hapa. Nikakataa. Mama sitaki kuweka drip yoyote. Nikakataa. Mara basi wewe akanichukua akanipeka Tanganyika Packers. Kipindi hicho. Nikapeleka Tanganyika bado ndogo. Nikaenda pale kwa Mamposa, nikafanya maombi. Wakaniombea ombea pale, ile hali ndio ikatulia. Hali ilivyotulia tu pale hali ikawa shwari. Wale mapepo tena siyaoni. Sasa ndio sikio baba ananiambia, maana nilivyotoka nimezunguka baba hajaniambia kwamba babu amefariki. Alikuwa hajaniambia chochote. Baadaye ndio baba ananiambia bwana, babu yako kashafariki. Kule. Hatujui afu yeye amekufa kifo cha ajabu ajabu. Ile baba alikuwa anaelewa, ndio baba naye akaanza kunidisi. Ndio unatakiwa uwe mganga. Umeona? Mimi siku nikwambia sio kwamba nilikuwa nakutega ili mradi uwe mganga. Umeona? Kikubwa mimi hapa mimi nahisi hizi nguvu za kichawi sio nzuri. Mshike sana mama yako. Mama yako ni mtu wa dini, mshike sana. Kweli mamangu mimi mtu wa dini. Mshike sana Mungu. Apambana. Basi nikamrudi kwa mamangu hadi sasa hivi na mamangu na mke wangu. Tumekaa hapa na mamangu.